SEMA MTANZANIA.
Na kama desturi ya kipindi kilivyo cha SEMA MTANZANIA, TR MSIGWA si msemaji mkuu wa kipindi hicho, kwa sababu TR MSIGWA ni Mtanzania, ana haki ya kusema baadhi ya mambo, lakini dhamira kubwa ya kipindi chetu cha SEMA MTANZANIA ni kuwasikiliza Watanzania waliotumia dawa ya 4A9, waseme lililokuwa ndani ya moyo wao, likiwa zuri waseme, likiwa baya waseme, likiwa halifurahishi au shauri itakavyokuwa tusikie. Lakini asisikilize TR MSIGWA peke yake, wasikilize Watanzania wote. Ndio maana ukienda kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Insta, tunaonesha maoni tuliyoyakusanya kutoka katika mkoa wa Morogoro, kuanzia tulipoanzia kusambaza dawa yetu pale Kibaoni na kuendelea mbele. Na tunaamini kwa uwezo wa Mungu, ndani ya mwezi huu au mwezi unaokuja vijana watarudi tena katika mkoa huu wa Morogoro kuendelea kutoka pale Mbingu kwenda Chita kwenda Mngeta mpaka Mlimba, kuzungumza na watu tofauti tofauti, kupata maoni yao na kufanya marekebisho ya makosa tuliyofanya, kama kurekodi, labda turekodi tofauti au vipi, ili Watanzania waone kama wanavyoona kupitia YouTube yetu ya 4A9 YouTube Online TV na Facebook na Insta na TV ambazo tumeanza nazo. Tumeanza na TV Imani, tumekwenda na TV ya Budi, tumekwenda na TV Maxan TV, tumekwenda na ITV, na Mungu akipenda tunajitahidi kukusanya nguvu ili tuende kwa muda unaofaa kwenye Channel 10. Dhamira yetu ni kuonesha kile tunachojua kwenye jamii, si kusema tunachojua. Hili tumelifanya na tunaendelea kulifanya kwa faida ya taifa letu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimeulizwa swali. Kabla ya kuulizwa swali, nimetamka rasmi leo nimewasamehe watu wote waliokuwa wananisema tofauti, waliokuwa na chuki na MSIGWA tofauti. Mpaka nimezungumza kijana mmoja aliyekuwa anaishi Omani, aliamua kutukana bila uoga TR MSIGWA pasipo kumjua TR MSIGWA, elimu yake, upeo wake, uwezo wake, lakini kwa mihemko aliyokuwa nayo akaamua kutukana naye, nimemsamehe. Ni kwa sababu tu tunaamini kesho, kutokana na mujibu wa imani yangu, ni siku aliozaliwa kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu. Kwa hiyo nimeamua kusamehe, na ofisi ya 4A9 kesho Jumamosi na Jumapili hatutofanya kazi, tutakuwa katika mapumziko kwa kupata nafasi ya kutafakari kwa kina na kusherehekea siku muhimu kwa mujibu wa imani yetu. Nao nimewasamehe. Nakuja kujibu swali ambalo singelibeza swali hili au kulizarau. Sifa ya Mungu ni kila mtu kumpa akili yake. Ndio maana mwanafunzi wanasoma 100 wanapata kufaulu watano, au wanaonekana wameelewa watano, wengine hawakuelewa au hawakupata maksi zinazoridhisha, si kwa sababu hawakusoma au si kwa sababu mwalimu hakuwatendea haki wakati anawasomesha. La, uelewa. Na unavoishi na mtu lazima upime uelewa wao. Ukijua au ukielewa uelewa wa mtu, utakuwa haupati tabu katika safari ya maisha. Utakuwa umejitambua na umemtambua unaoishi naye, haina haja ya kuvutana naye. Natamka nikiwa na akili timamu, hatuna mpinzani kwenye swala la VVU, virusi vinaosababisha ukimwi. Kwa lugha hiyo, si kwa lugha ya TR MSIGWA. Hatuna mpinzani. Hakuna ambaye anaweza akasimama Akasema mimi sikufanikiwa, nasi akatupa nafasi tusimame tuseme kama hatokaa chini kwa aibu kwa kile tulichokifanya. Sijamuona. Nina dada yangu Arusha, ule mstari wa positive bado hujafutika, lakini tumegundua kuna makosa fulani yalifanyika, tunarekebisha sasa. Hilo mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni dada yangu kutoka Manyara, mstari wake unapotea unarudi. Maskini ya Mungu, dada yangu huyu hana uwezo na aliyomsababishia matatizo haya hamsaidii pasavyo. Mzigo huo tulikuwa tumeubeba mimi na rafiki yangu mmoja, lakini kutokana na maneno tunayosikia kwa rafiki yangu tumeona haya kumwambia nitaubeba mimi, kwa uwezo wa Mungu tutafika naye salama. Lakini kuna rafiki yangu wa karibu ambaye ni mwandishi wa habari, siwezi nikamtaja jina lake, nitaangalia leo au kesho kama ule mstari bado upo au umefutika. Ni watu kama wanne watano, na rafiki yangu mmoja Zanzibar ambaye ni mtu wa Tabora anaoishi Zanzibar. Ni watu wanne katika watu takribani wengi zaidi. Na kuna mtu mmoja singependa sana kumtaja, ni mtu ambaye tumeshusha virus wengi sana kutoka kwenye damu yake, lakini ni mtu ambaye hafati ushauri wangu kwa 98%. Lakini nashukuru ameridhia mimi ni stafu kuwa mtu wake wa karibu katika swala lake la afya. Ili ni jambo zuri kwa sababu kwanza ninapenda kumshukuru kwa dhati, tena nikiwa leo nimefunga. Pressure zake zimenifanya nivumbue dawa mbili muhimu. Dawa ya kuupoteza ule mstari kwa muda wa siku 21 nimezivumbua kwa sababu ya pressure hiyo. Kwa hiyo si dogo hilo alilofanya, hata kama ilikuwa la hovyo, lakini lilikuwa na faida. Kwa hiyo wakati mwingine shari inaweza ikaleta kheri. Kwa hiyo shari yake ya pressure, maneno maneno ya hovyo hovyo imetusaidia kufikiri kwa upana zaidi, hatimaye tumeweza kuvumbua dawa hiyo. Rafiki yangu Dodoma jana akanitumia 25,000 ili ninunue kuku nile kama furaha kwa kipimo alichopima yeye na kunitumia, nami nikakituma kwenye mtandao wangu au ukurasa wangu wa Facebook na Insta. Niliandika maneno machache tu. Kwanza, hapa vipi? Kauli ya pili niliandika, ushauri ni muhimu. Kuna watu hadi leo hawajafikia hatua aliyofikia ndugu yangu wa Dodoma, na sidhani kama tumeonana naye tokea tuanze kushughulika naye. Tunashughulika kwa njia ya mawasiliano. Mimi uso wangu sijamuona, kia ananiona kwenye Facebook, ananiona kwenye YouTube, ananiona kwenye TV na kadhalika, ila mimi sijamuona. Lakini nimeweza kumshauri, nimeweza kumuelekeza, na nafsi yake ilikuwa dhaifu dhaifu hivi, anaona kama anatapeliwa, anaona kama vipi. Lakini leo jana nilikuwa mapumziko nyumbani kwangu, amenitumia message majira ya saa mapema, sikumbuki muda vizuri, kipimo kile, ananiambia TR Msigwa, nimefarijika sana. Ninaamini ukifata ushauri wangu wa kina na ukaacha mihemko na ukaacha tabia ya kuchanganya changanya madawa, alama inayotambulisha kwa mwili wako umezalisha antibody zinazoashiria mwili wako una kitu cha ziada, kumbukumbu hiyo itapotea. Naamini kila mwanadamu ana mtazamo wake. Kuna wenzetu waliofundishwa na watoto wa wenzetu wanaamini mwili ukishakuwa na mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu na kumbukumbu hiyo haifutiki. Kwa mfano, wale watu wa zamani tulikuwa na ndui au umejikata ukashonwa, mwili wako utakuwa na kumbukumbu kwa mtu huyu aliwahi kushonwa au aliwahi kujikata au aliwahi kuumia.
Si ugonjwa. Hata yule rafiki yangu kutoka Mtwara alioniuliza swali kama virusi wameisha, kitu kama hicho, ule mstari wa nini? Jibu lake ni repesi tu. Jibu lake mstari ule na virusi ni vitu viwili tofauti. Nilisema na niseme tena leo, kama ningekuwa na mamlaka, si ningeangalia kipimo cha kwanza kinachoonesha mwili umezalisha antibody. Mwili unazalisha antibody kila kukicha kutokana na kile kilichokuwepo au kinachoingia ndani ya mwili. Lakini ningeshawishi au ningeelimisha watu wapime kilichoingia ni kitu gani. Kwa hiyo unaweza ukawa na mistari miwili, lakini virusi ndani ya damu yako hakuna. Lakini unaziwiliwa kukutana na mke wako ambaye alikutenga kwa sababu ya taarifa, si uhalisia, ni kwa sababu ya kupokea na kutochambua kile ulichopokea na hatimaye ukakiaminisha kwa jamii, na jamii yao ikawa inafata tu kama kasuku. Haipendezi. Lazima tufikiri, tutoke ndani ya boksi, tusiwe kama tabia za mnyampara. Mnyampara huwa anasahau kwa yeye ni mfungwa kwa sababu tu kapewa cheo cha kuwatizama wenzake, lakini inapofika saa 12 naye hufungiwa ndani kuonesha naye ni mfungwa. Kwa hiyo Afrika unaweza ukapewa mamlaka, ukatumia mamlaka yako pasipo kujijua we ni Mwafrika na una haki kwa Waafrika wenzao kuwaonesha njia nzuri ya kupita ni ipi. Sio kila kitu anachofanya Marekani au anachofanya Mwingereza, anachofanya Mchina au Mkorea. Sisi kazi yetu iwe ni kuimba tu kama kasuku na kufata. Haipendezi na haifurahishi hata kidogo. Lakini hatukukatazi wala hatumkatazi mtu, wala TR Msigwa hamuhamashishi mtu kukataa kile anachokiamini. TR Msigwa yupo kwa kazi hiyo. TR Msigwa dhamira yake ni moja tu. Katika safari yangu ya maisha niliweka nia niwe na vitu viwili tu. Kitu cha kwanza nihakikishe nimefanikiwa kuhakikisha virusi wanaondoka kwenye damu na mashine yenye uwezo wa kuwatambua iseme zero au wanapungua, wasiongezeke. Na hili nimefanikiwa sana, tena sana. Na thubutu kusema katika Tanzania sioni mwenye uwezo wa hapa nilipofika. Lakini nimejifunza tena. Nilisema na niseme tena, kuna dada mmoja alikuwa Gongo la Mboto, mtoto mdogo maskini, kaja amehamaki, analia, kalia sana mbele yangu. Kisa unalia nini? Anaambia bwana, mimi nimeambukizwa, nimegundulika, nimeathirika, lakini kinachoniumiza ni kula vidonge kila siku. Na mume wangu ambaye bado hajanioa ni bodaboda. Sasa unamhitaji mume wakati hajakuoa? Ndio siku hizi ilivyo. Siku hizi ukiwa na mwanamke basi huyo ni mume, ni mke. Nikaumia, nikaguswa kama Mtanzania kwa Mtanzania mwenzangu, lakini nikajiuliza maswali mawili matatu. Kwa nini mwili usipoteze taarifa na ukabaki uko sawa? Tafiti ni kujifunza, tafiti ni kutafuta. Anavyotafuta Marekani si atavyotafuta Mchina, anavyotafuta Mchina sio atavyotafuta Mkorea. Kila taifa la watu wanaojitambua na wanaosoma nyakati huwa wana ndoto zao na malengo yao na makusudio yao katika safari ya maisha yao. Haiwezekani mradi Marekani anasema ugonjwa hauna dawa na we unaimba kama kasuku hauna dawa. Profesa kwa kwambia hili jambo haliwezekani na unaimba haliwezekani. Wewe ni mwanadamu. Mungu katika imani yetu anasema amemtukuza mwanadamu. Mwanadamu ni mtu mwenye uwezo wa kuchunguza jambo zuri na jambo baya. Jambo zuri analifanya, jambo baya analiacha. Mwanadamu ni mtu mwenye uwezo wa kusikia na kutafakari na kuchagua njia sahihi ya kupita ni ipi. Lakini Mungu katoa nafasi zaidi Unaweza ukamuuliza mwenye upeo mkubwa zaidi kama wewe upeo wako ni mdogo. Unaweza ukamuuliza mwenye uwezo wa kufikiri zaidi kama uwezo wako wa utambuzi si mkubwa, ili ukaweza kuona namna gani unaweza ukatatua tatizo lililokuwa ndani ya safari ya maisha yako. Ndio maana tukajifunza namna gani tunaweza tukaufuta huu mstari kwa kutumia dawa itokanayo na miti. Na kuna watu, kwa mfano mtu wa Dodoma, huwezi kumwambia MSIGWA, atakushangaa sana. Mimi hanijui, katuma pesa, nimemtumia dawa, nimemwelekeza, leo kanitumia picha ya kipimo, mstari umeondoka. Utamueleza nini kwa MSIGWA? Hatakuelewa. Muhimu, unapotumia dawa inayotoka kwa TR MSIGWA, nakusihi sana, fata ushauri wake, fata maelekezo yake. Inawezekana. Hatutofanikiwa kwa wote, lakini asilimia kubwa tutafanikiwa. Ndoto yangu ilikuwa ni kuanzisha kiwanda kitachozalisha dawa zitakaoweza kuwasaidia Watanzania wenzangu na wasiokuwa Watanzania wenzangu, lakini ni Waafrika wenzangu. Tunamshukuru Mungu, tuna kiwanda kiduchu, hakijaanza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, lakini tunajivunia kwa asilimia kubwa tumepata kiwanda kidogo. Lakini tumeenda mbele zaidi, tuna heka 2 Kibaha. Kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukaanza kupanua wigo baada ya kutatua changamoto zinazotukabili. Na kubwa zaidi nilikuwa najiridhisha tu, nilikuwa najiridhisha kwenye tafiti yangu ya mwisho ya kuweza kutopata maambukizi mapya na kutoambukiza. Na hii nimefanya kwa marafiki zangu wa karibu. Wamepewa dawa hiyo na wamekaa miaka 3 4, hawakuweza, mmoja alikuwa, wawili walikuwa na virusi, hawakuweza kuambukiza. Na hapa unaweza ukafikiria kama ile sayansi ya Kimarekani wamewafundisha madaktari wetu kuwa kuna cells zingine zina sealed, kwa maana kirusi hakikupenya kwenye zile sealed, ndio maana huyu mtu hakuambukizwa. Mimi sikubaliani na sayansi hiyo au na mtazamo huo, sikubaliani nao, lakini siwapingi. Wao wamefanya jitihada hizo na wamewafundisha Watanzania hivyo, na Watanzania wameamini na Waafrika wengine wameamini. Mimi sikubaliani na hilo, ila naweza kusema ukiwa na tabaka, vyanzo vinaosababisha maradhi, ukiwa na tumbo, kifua, huwezi kumwambukiza mtu. Na watu wengi ambao walikuwa wanashirikiana na mwenza wao, mwanamke yule hakupata maambukizi, yeye akagundulika na maambukizi. Mwanamke hadi leo ni mzima, wamezaa mtoto. Ni mitazamo, hatuwezi kuvutana kwenye mitazamo. Na mimi siwezi kubishana na mtu ambaye hata kibiriti ameshindwa kutengeneza, siwezi, na sina muda wa kubishana na mtu. Mimi namshukuru Mungu sana, ndio maana nimeamua kusamehe watu wote walikuwa wanaropoka ropoka juu yangu, nimeamua kuwasamehe. Wale wenye dhamira ya kunidhulumu nimeamua kuwasamehe, kwa sababu Mungu kanipa neema. Neema ya kwanza, nina kitu ninachojua wengi hawajui. Nimerejesha furaha kwa wengi, nimerejesha matumaini mapya kwa wasichana wengi waliokata tamaa katika safari ya maisha yao. Kuna baadhi ya watu kwa kutotii maagizo au maelekezo, hata hivyo virus wameshuka. Kama dhamira yao ni kutudhulumu, si hatuna ubaya nao, hawatotupoteza katika dhamira yetu ya kuhakikisha tunafikia lengo letu. Lengo letu ni kuhakikisha tunazalisha kwa wingi, tunasambaza kwa wingi. Kwa hiyo siwezi kujitia tena headache au fikra kusema lazima nivumbue dawa nyingine. Kuanzia jana nimefunga mlango huo. Mlango ninaofungua sasa ni kuanza kufikiria namna gani taarifa tunaoijua iwafikie Watanzania walio wengi kwa kipato chetu kidogo, kwa nguvu yetu ndogo. Lakini hatukuanza hapa. Tulipoanza palikuwa mbali zaidi, lakini tunashukuru Mungu tunakwenda vizuri zaidi. Tulipofika ni hatua nzuri. Kuna watu wanatunga mkono kwa kidogo walichokuwa nacho, Kwa fikra walizokuwa nazo, kwa dua wanazotuombea, tunakwenda vyema. Kwa naamini tunakwenda kushinda. Nimkumbuke mzee wangu ambao bado yuko hai, Mufti wa Zanzibar, aliniambia na kuombea, naamini utashinda na usikate tamaa na rehema za Mungu. Leo tunashukuru kuna watu ukifanya kazi kwa kumweka Mungu mbele, kwa kumtanguliza Mungu mbele, kwa niaba ya Mungu hutohuzunika wala hutofedheheka. Nitatoa mfano wa mwisho kumaliza mazungumzo yangu machache ya siku ya leo. Siku moja nilikuwa nimechukua gari moja inaitwa Estima, nikienda kumpelekea dawa rafiki yangu ambaye alikuwa mbali na Tanzania. Katika safari yangu ile, gari ile ilinoki engine katika mazingira ambayo kwa kweli siwezi nikaeleza. Nilivyoona taa ya oil imeisha, nikanunua oil, nikaongeza oil ikawa safi. Nilitembea takriban dakika 20, gari ilizima ghafla. Bahati nzuri inataka kuingia kwenye barabara kubwa, gari ikawa imezima. Ilivyozima, bahati nzuri vijana wakaja pale. Katika waliokuja mmoja alikuwa ni fundi. Akachukua spana chini ya uvungu, akanambia, MSIGWA, gari injini imekufa. Sikufanya ubishi. Bahati nzuri nilikuwa naongea na mtu niliokuwa nampelekea dawa hiyo. Nikatafuta gari kubwa zaidi, ikanivuta mpaka nyumbani, nikaipaki gari pale nyumbani, nikaendelea na shughuli zangu. Lakini katika wagonjwa ambao nilikuwa nawahudumia, mgonjwa mmoja kipato chake ni cha chini sana, tena fundi maskini. Nikamwambia mimi nakwenda Morogoro, lakini toka Morogoro nakwenda shamba kwa sababu ya kuendelea kupanua wigo wa uzalishaji, hata kama usambazaji bado hujawa rafiki, lakini ni bora tukawa na mzigo wa kutosha. Lakini gari yangu imepata tatizo la injini kufa. Mimi nilipokuwa nafikiri yule mtu ambaye nilikuwa na kwenda kumfanyia kazi yake, angalau hata angeonyesha ubinadamu wa kuuliza tu. Lakini kwa sababu sikufanya kazi kwa kutegemea mema kutoka kwake, nilifanya kazi kwa kumtegemea Mungu. Yaani unapomsaidia mtu, msaidie kwa niaba ya Mungu, si kwa niaba yake. Katokea mtu ambaye anasema mimi swala hili la hii gari niachie mimi. Na kweli anachukua hatua zinazofurahisha. Kwa hiyo maudhui au kwa nini nasema hivi, nasema hatutoyumbishwa kwa misukosuko tunakutana nayo, lakini vile vile tunahamasisha vijana wa Tanzania wasikate tamaa kwa changamoto wanazokutana nazo, lakini wakifanya jambo lolote wamtangulize Mungu mbele na wategemee kutoka kwa Mungu kuliko kwa binadamu, na wasikatishwe tamaa na maneno. Mtu anaweza akakutukana, mtu anaweza akakukejeli, mtu anaweza akakwambia neno la ajabu ukastaajabu, huyu mtu anafikiri kweli? Ana uhakika gani? Anajitambua? Anaelewa alichozungumza? Lakini kama unajua unapokwenda, chambo cha Mwalimu Nyerere, usigeuke jiwe. Mivumo na maneno yasikufanye ukarudi nyuma. Leo tutawapa dada watano dawa. Dada yangu mmoja yuko Zanzibar, maskini ya Mungu, kazi yake ni ya uhariri, kipato chake ni cha chini sana. Dada yangu mmoja yuko Morogoro, kipato chake ni cha chini sana. Lakini ndio watu kwa kiasi kidogo wamejitahidi sana kunisaidia katika tafiti yangu hii ambayo nimemaliza jana. Na nitatoa dawa hiyo kwa watu watano ambao wakimeza dawa hiyo, na hakika tutaendelea kufuatilia afya yao kama Mungu atatupa uhai takriban miaka 5 ijayo. Na tukifanikiwa tutakuwa sasa tuna watu 10 ambao hawakuweza kuambukizwa na wamepata watoto wakiwa wao wameathirika, wengine hawakuathirika, na tutachambua kwa kina ili dunia au sayansi ya dunia ya wenzetu wakubaliane nasi. Lakini haya mambo mawili yatakuwa yanazungumzwa na kampuni ambayo tunaiandaa. Nafikiria mwezi huu itakamilika na itakuwa ina kazi ya kusambaza na kupanua wigo si wa Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati.
Na mtu mmoja, rafiki yangu mmoja mwanajeshi mstaafu Zanzibar, aliniambia, TR Msigwa, huoni kusema kwako inakuwa ni chanzo cha kukwama katika safari ya vita unayokusudia? Nikamwambia mimi nafahamu sana, nafahamu hata Yusuf. Yusufu alitamka kile alichokiona katika ndoto, waliomfanyia uadui ni ndugu zake, lakini hawakuziwia Yusuf kuwa Mungu alivyotaka awe. Si changamoto ni nyingi tumepitia, lakini tunamshukuru Mungu hapa tulipo leo ni kwa uwezo wa Mungu, na naamini kwa uwezo wa Mungu kitaeleweka. Tumekaa miaka 20 tukipigania dawa kusajiliwa. Marafiki zangu wengi wamekimbia, leo wanaona haya kurudi. Tunaongea nao vizuri, lakini wanashindwa kuniambia, MSIGWA, sasa tunafanyaje? Walikata tamaa, walichoka, wakakaa pembeni. Lakini namshukuru Mungu, sikukata tamaa, sikuchoka, kwa sababu nilikuwa najua ninachofanya, nafanya ninachojua, na naamini Mungu yupo. Na Mungu wangu hafirisiki, Mungu wangu hashawishiki, Mungu wangu mbora kwake ni yule mwenye kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo sikukata tamaa. Kwa hiyo hata leo sioni sababu ya kukata tamaa, kwa sababu nimeweza kushusha virusi. Hata yule kijana alionitukana kutoka katika taifa fulani la Kiarabu, virusi niliowashusha mimi, hakuna mtaalamu yote katika hospitali angeweza kuwashusha kwa kiwango ambacho mimi niwashusha. Kwanza kwa gharama, pili kwa muda, tatu hakuna madhara yote yaliyotokea. Tuliondoa virus kwenye ini, tumeondoa virus ya HIV 90% na ushahidi upo. Kwa hiyo tukijitambua tutaacha mihemko. Tukijitambua tutajua tunachosema. Tukijitambua tutajua wakati gani wa kusema. Tukijitambua tutajua wakati upi tunastahiki kukaa kimya, wakati upi tunastahiki kuzungumza. Inawezekana. Nimshukuru Mungu na niwapongeze wote ambao bado wananiunga mkono kwa namna moja au nyingine, na hakika tunakwenda kufanikiwa. Tunamweka Mungu mbele, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na maadui wa kibinadamu na wa kijini, atukinge na hasadi za watu, atujalie tutimize kile tunachokidhamiria na ni chema. Tunarejesha furaha kwenye watu waliokosa furaha. Leo rafiki yangu wa Dodoma anakwenda kusali, anafurahi kwa kupima mwenyewe na kuona mstari mmoja umepotea. Kampoteza mke wake. Leo yeye anapata faraja. Huwezi kumwambia MSIGWA ni muhuni, atakuelewa, atakushangaa. Kwa hiyo hakuna changamoto itakayoweza kuturudisha nyuma. Kwa hiyo mambo ya kuzungumzia sasa masuala ya virusi, ikitokea nitatokea kujibu. Kwa mfano ndugu yangu wa Mtwara alivyoniuliza kuhusu swali lake, nimejibu na nimetoa ufafanuzi mpana kipindi cha kwanza na kipindi hichi cha pili. Nimetoa ufafanuzi mpana zaidi na naamini mambo yatakwenda vizuri zaidi. Nimalize kwa kumshukuru Mungu na kuwatakia Waislamu wote kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa mtume wetu kesho kwa amani na utulivu, na kutuombea ili tutimize dhamira yetu. Narudia kauli yangu niliyotaja mwanzo katika vipindi vyangu vya jana na leo, wale watu wote wenye dhamira mbaya kwangu, mioyo yao ikishughulika kusema vitu ambavyo mimi sivijui na wala sina nia kuvisema wala kuvifanya, mimi nimewasamehe. Ni matumaini yangu na wao watatafakari kwa kina na kuacha mihemko na kuchukua hatua stahiki. Ni ngumu zaidi kunishawishi kushirikiana na wale watu ambao hawakuona nilichowafanyia. Si busara, itakuwa si vibaya tukabaki kwenye kusalimiana, kuzungumza na watu wengine tu, lakini si tena kufanya kazi pamoja. Na niwasihi sana Watanzania wenzangu, mnapofanya kazi lazima ya mioyo yenu iwe pamoja, itapendeza zaidi. Lakini mkifanya kazi kimwili, kiroho ikiwa tofauti, haipendezi.
Ukimtegemea Mungu hakuna kitachokukwamisha katika safari ya maisha yako. Mtegemee Mungu, mtangulize Mungu mbele, kuwa na istikama, kuwa na msimamo kwa kile unachokifanya, utafanikiwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.
Sema Mtanzania.